E bwana, tuko na Kim Kiando, yeye ni IT na ndo mtu ambaye anahusika na digital pale Wasafi WCB kwa ujumla, na kama ambavyo unafahamu kwamba leo hii usiku wa kuamkia leo Aprili 23 2022 akaunti ya YouTube ya Diamond Platnumz ilihakiwa. Sasa Kim atatueleza nini ambacho kilitokea na amewezaje kupambana ndani ya muda mfupi akaunti imerudi. Bwana Kim,
Yes, inakuwaje?
heshima yako bwana kaka.
Nashukuru naye pia.
Leo naweza nikasema imekuwa usiku wa leo wa kuamkia Aprili 23 umekuwa ni usiku mgumu sana kwako.
Hey, hatari sana. Gumu kweli kweli, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay, fine.
Fanikiwa.
Fine. Akaunti ya Diamond Platnumz kuna muda tuliona mtu ana stream pale live, lakini pia jina likabadilishwa na kila kitu. Nataka tufahamu kidogo kitaalam nini ambacho kilitokea na mmewezaje pia kupambana kwa namna moja ama nyingine.
Akaunti ya Diamond na Mbosso zilikuwa hack na ilikuwa ni system hack na kampuni za Bitcoin ambao walikuwa live wana stream na walikuwa wana stream live ku promote masuala ya Bitcoin ambazo ziko funded na Elon Musk.
Okay.
Ni Mbosso na Diamond. Mbosso ilikuwa live tupu. Kwa Diamond ilibadilishwa kila kitu na video zote ziliwekwa unlisted.
Okay. Na walikuwa na access ya Gmail, inamaanisha hivyo, si ndio?
Hapana, hakuwa na access na kitu chochote, yaani ni kitu ambacho kilitokea automatic.
Okay.
Hakuwa na access na Gmail, email wala kitu chochote.
Na okay. Na unataka nifahamu taarifa alikupatia nani juu ya hilo kwanza?
Na actually nipigie simu Braves, message ilikuwa sababu ilikuwa ni usiku, alafu before haijatokea kama nusu saa hivi ndio nilikuwa nimeshaanza plan. Kwa hiyo amenipigia simu Braves ambaye ni mwenzangu, pia ni admin wa page ya WCB. Alikuwa amenipigia simu mwanzo, alikuwa amepiga sikuisikia, mara ya pili tena kama amenipigia sasa simu yoyote ambayo ya usiku lazima ujue ni sio simu ya kawaida, yaani unajua lazima kuna jambo.
Dharura.
And then kitu alichoniambia kwanza ni kwamba account ya Diamond imekuwa hacked na video zote zimefutwa. Tayari sana.
Nataka nifahamu wewe ulipokeaje, kwa sababu unajua tunapomzungumzia Diamond Platnumz tunazungumzia muziki wa Afrika Mashariki, muziki wa Afrika kwa ujumla, unajua, afu unaambiwa akaunti yake ndio ambayo kwa namna moja ama nyingine inampa sifa ya kumtofautisha na wasanii wote barani Afrika, Diamond Platnumz.
Kwa taarifa ilikuwa hivyo. Yeah.
Wewe uliipokeaje ile hofu na nini?
Of course cha kwanza ilikuwa ni kuingia kwanza kwa kujihakikishia, unajua. Kwa hiyo sikutaka, sababu kwa mfano kitaarifa kama hiyo ukipanic, maana yake maana wewe ndio unaweza ukatatua hilo tatizo. Kwa ukisema upanic, maana yake kila kitu kinaharibika. Kwa jambo la kwanza ilikuwa ni kuingia kuangalia kweli, sababu haikuwa tu taarifa bali ilikuwa na screenshot kila kitu alikuwa kanitumia. Kwa hiyo hapo hapo kuingia kucheck ndio ukakuta kwamba kila kitu kimebadilishwa in terms of details, yani jina ya channel, lakini email, password, hamna chochote kilichokuwa kimekuwa access wala kubadilishwa wala mtu kujaribu kubadilisha, ila ilikuwa hacked automatic na kuanza kustream more.
Okay.
So kafanya pale, kabidi kufuta ile live, kurudisha account, kila kitu ikawa iko sawa. And then baada kama lisali moja hivi ikarudi tena, ikawa hacked tena hivyo hivyo, kapambana then baadaye tukabadilisha password, vitu vingi tukavibadilisha, ndio ikaja ikakaa sawa.
Na okay, nataka nifahamu kwa upande wa bosi mwenyewe Diamond Platnumz, taarifa ulimfikishia wewe au ilikuwaje kupokea taarifa na yeye response yake ilikuwaje?
Yeah.
Tunafahamu jinsi gani ambavyo YouTube imekuwa ni ngao kubwa sana kwetu kwa muziki wa Bongo Flava pia.
Yeah, of course, yeah, taarifa actually sasa unajua alikuwa nampigia simu, alikuwa simpati, unajua yeye pia yuko London. Umeona, kwa akaja akanitumia baada ya kulitatua, and then akaja akanitumia message kwamba aliona iko lockdown. So nikamuelekeza tatizo lililotokea, and then akawa iko calm tu, hakuwa na shida.
Na okay. Fine. Ili tatizo limeonekana.
Na hata Mbosso naye pia, Mbosso kwa sababu Mbosso naye pia alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa naye kunitumia message. Naye pia nilimuelewesha, na yenyewe alielewa. Wote walikuwa wako kama hamna ambaye alikuwa into a panic mode au labda ile kupiga simu kuuliza imekuwaje nini. Zaidi ya Diamond tu aliuliza tu kwamba video zipo zimefutwa. Hivyo.
Wa inakuwaje video zangu zipo zimefutwa? Maana
Hayo kwa swala la kwanza, video zipo ama zimefutwa? Kaambia zipo. La basi kama ni hivyo haina noma. Ilikuwa hivyo tu.
Okay, Kim, wewe kama mtu wa IT, hili swala kuhakiwa account Limekuwa sasa hivi ni kawaida sana kwa YouTube. Pengine inaweza ikafanya YouTube kupoteza sifa zake za kuwa mtandao ambao unaaminika zaidi, kwa sababu sio nyinyi tu, kilichotokea kwenye account ya Diamond Platnumz, hata sisi kwa kwetu sisi Rick Media, kuna siku na mimi nishakutana na mambo kama hayo, mtu ana stream live mambo hayo hayo ya Bitcoin, lakini pia nikakuta anaingia live kaeka video zangu zote unlisted na kila kitu, yani the same ambavyo Diamond Platnumz imetokea. Pengine inaifanya na YouTube sasa kuwa mtandao ambao kuaminika kidogo imekuwa ni changamoto. Ukicheki huku nyuma kuna series ya watu, masuala ya views, kununua nini, tayari umeshakuwa mtandao wa kimchongo. Pengine wewe kama mtu wa IT, security yake iko vipi ulivyoiona?
Mimi siwezi kusema kwamba ni mtandao wa kimchongo. Najua matatizo au majanga kadhaa hayawezi kubadilisha kitu ambacho kimekuwa bora kwa miaka zaidi ya 20 huko. Umeona? So mi naona hii ni vitu tunajua siku zinavyozidi, kila siku tunavyoishi kunakuwa na changamoto tofauti tofauti. So ni changamoto na teknolojia ni sana, kila siku inakuwa. So vile wanavyofanya vitu vizuri, lazima kuna watu watakuwa wanajaribu kufanya vitu kama hivyo. Yaani na si YouTube peke yake, mitandao mingi ishakutana na mashambulio kama haya. So bado YouTube itaendelea kuwa ni mtandao mkubwa, lakini kwa wao nadhani itakuwa ni kujifunza na kuendelea kuhakikisha wanaweka ulinzi wa platform yao, kuhakikisha vitu kama hivi vinakuwa vinapotea na vijirudii.
Okay.
Ya, kwa sababu nashukuru kwamba wewe mwenyewe unasema media yako sasa kitu kama hicho, kwa sababu ni kitu very strange, yani access ya email haipo, yani watu unaona tu automatic, haibadilishwi password, haibadilishwi namba ya simu, haibadilishwi chochote, ila unaona channel iko live.
Okay. Okay. Pengine wewe una elimu zaidi ya masuala ya IT. Mmeweza kugundua labda haka ametokea location yake labda ni kutoka Tanzania, kutoka nje ya Tanzania, pengine mmefahamu zaidi?
Haionyeshi kitu chochote kwa sababu kama nilivyokuambia, yani device, email hazikuwa logged in kwenye device yoyote. Yani hazikuwa logged in kwenye device yoyote ile. Device ambazo zilikuwepo ndo hizo ambazo zipo na wala hakuna mtu aliyetaka. Kama tu ni leo asubuhi tu kuna emails kadhaa ambazo kuna location ya India ilidetect, ilikuwa leo asubuhi mida saa 4 ilikuwa najaribu kama kujaribu kuforget password, lakini hiyo imetokea leo asubuhi ambapo tatizo lilikuwa lishaisha.
Na okay.
Lakini kwa jana usiku hakukuwa na notification yoyote wala email yoyote kwamba email leo kushtuliwa ama ni vipi.
Okay. Pengine una
Ndio maana akasema hiki kitu ni very strange, kwa sababu ushazoea mtu akitaka kubadilisha kitu utapata message, email ama vyovyote, lakini yenyewe kila kitu kilikuwa secure.
Okay.
Lakini washangaa ghafla kila kitu kimebadilishwa na video zaidi ya 300 zilikuwa unlisted ndani ya sekunde.
I say basi changamoto sana. Chochote cha mwisho kwa wasanii wengine, unajua changamoto kama hizi leo zimetokea kwa Diamond Platnumz, hakuna mtu wa kumnyoshia mwenzake kidole, kwa sababu tunaamini the way nguvu ya Diamond Platnumz aliyokuwa nayo hawezi kufanyiwa namna hiyo na mtu labda aseme kama vile masuala mambo mengi huwa yanatokea kwa wasanii wengine, haswa unajua biashara hii ya muziki imekuwa ikitokea kwa huyu kwamba watu wanachezea akaunti yake ile, sio watatoa lawama kwa WCB, wanachezea akaunti ya msanii, wanachezea hivi, unajua masuala ya kibiashara, unajua unakutana nayo pia kama mtu wa IT.
Exactly. Sasa
Imetokea leo kwa Diamond Platnumz, mtu mwenyewe ambaye amekuwa akituhumiwa wasanii wengine, baadhi ya watu mashabiki pia, akitokea matatizo kwenye akaunti za watu wengine wamekuwa wakimrushia pia lawama.
shutuma na kuja huko.
Yes, nataka wewe sasa utuambie kama IT, washauri pia wasanii, mashabiki, the system jinsi ilivyo kwa sasa, na pengine wajiandae, pengine chochote kinaweza katokea na hofu isiwe zaidi kiivo kwamba mambo kama hayo yanatokea na anarudi.
Yeah, so nishakuongeaga mara ya mwisho nadhani, yeah, ni mwaka jana kwamba watu wengi wanapenda kukariri au kuongea vitu, siseme kuongea vitu ili kufurahisha nafsi zao. Yani I make sense wewe mtu akaunti yako umekutana na tatizo direct tunashutumu sisi. Yani sisi tuna vitu vingi sana vya kufanya ukiachana na kuanza kuhangaika na akaunti za watu ambazo kwanza hazina faida kwetu sisi, tumezizidi katika kila kitu. Yani tuache kuhangaika kufanya promotion, tuanze kuhangaika kuhack akaunti ya mtu, hatuwezi kufanya kitu kama hicho. Na mara nyingi masuala ya ambayo watu wanawatokea, sio tunaambiaga hata sisi wenyewe hatukuta, ila sisi kwa kuwa tunajua tunafahamu hivi vitu vya mitandao, waga tunadili navyo vyovyote, na waga hatuendi mitandaoni kulalamika kwamba kuna mtu anacheza na akaunti zetu.
Okay.
So online nobody is safe. Mitandao, teknolojia ni kubwa sana pana. So Kitu chochote kinaweza kikatokea kwa mtu yoyote, umeona, muda wote.
Okay.
Kwa ni watu kuwa makini na akaunti zao na waondoe hizo fikra kwamba eti kuna mtu anawachezea. Sababu hata watu wenyewe wanajaribu kuuliza, je, labda kuna watu wachezea akaunti zenu? Nakwambia hapana, hakuna mtu yoyote anaweza akachezea akaunti. Na wala hata hizo zinazowakuta watu wengine au wasanii wengine, hatujawahi hata mara moja kufikiria kwamba eti sisi tuanze kuhangaika na akaunti ya mtu. Hatuna huo muda basi. Watu wawe makini na akaunti zao, wahakikishe security iko kwa hali ya juu. Na yaani kwa kifupi ni umakini, kwa sababu hiki kitu kinamtokea mtu yote. CNN wenyewe wamekuwa hacked juzi. Kwa ni vitu vingi, yani ni mtu yote anaweza ikamtokea.
Unaona kina Chris Brown pia. Okay. Basi sawa kaka, nashukuru sana kwa muda wako.
Yeah. Sana nashukuru sana.
Ah.